Safirishe kutoka Korea, tutoke hapa Sabasaba. Hem, tuambie nini ambacho umejifunza, lakini pia nini ambacho unakiona kwenye soko la wenzetu kwenye upande wa film?
Binafsi nimejifunza vitu vingi sana na utofauti wa kwetu na wao ni mkubwa kusema ukweli, lakini kama unavyojua wenzetu wameendelea katika kila nyanja, hatuwezi kujilinganisha nao, lakini tunayo fursa nzuri ya kujifunza na kufanya kwa namna yetu. Utofauti ni mkubwa mno na sitopenda kuongelea, ni kama tunafanya comparison which is not good.
Oh yeah.
Yeah.
Na pia ulivyoenda kule Korea, movie zetu zinatazama kule?
Hapana, kwa kweli hapana. Japo sikuzunguka sana lakini hapana. Hata katika hizo siku chache ambazo nilikaa sikuwahi kuona wala hata kusikia, si movie tu, hata mziki wetu.
Hata mziki.
Yeah.
Unadhani ni kwa nini tunashindwa kupenya kwenye level za international?
Sio kwamba tunashindwa, sisi ni wachanga. Kila kitu ni baby steps. Tunahitaji tu muda, na kama hivyo tunashukuru serikali yetu ya awamu ya 6 chini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan. Yeye ndo ameanza sasa kutufungulia mianya. Sisi kama wasanii tulishafanya juhudi zetu binafsi. Kama nakumbuka tulishawahi kwenda Nigeria kwenye tuzo tukashinda wengine. Kwa hiyo juhudi binafsi zimekuwepo, lakini serikali inavyoamka na kuweka mkono wake, tunaanza kuona ni jinsi gani tunathaminika na tunatambulika kama ni watu ambao kuna kitu tunafanya kwenye taifa. Maana watu wengine wanaamini wasanii ni wahuni tu, lakini ukiona mpaka rais yuko tayari kuwachukulia dhamana ya kuwakutanisha na taifa lingine lililoendelea kama Korea ili muweze kujiendeleza, unaweza ukaona ni jinsi gani thamani yetu imekuwa.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni swala la muda tu, tutafika.
Oh yeah. Oh yeah.
Unahisi labda issue kuna issue ya vifaa, labda vifaa vyao ni
Issue ni vitu vingi, kuanzia vifaa, kuanzia exposure, elimu. Unajua sisi wengi tunafanya sanaa talent, lakini wenzetu baada ya talent huwa wanaendelezwa. Kwa hiyo wanafanya kipaji kilichokuwa na elimu yake, kwa hiyo nguvu inakuwa inaongezeka.
Oh yeah.
Ndio maana naambia ni vitu vya muda, itatuchukua muda kidogo, lakini kama tumeshaanza hapa lazima tutafika sehemu.
Upo kwenye game muda mrefu sana. Natamani kufahamu kwako, unaonaje game this time kwenye upande wa ushindani? Tunaona films zinafanya vizuri huko kwenye ma TV, watu wanaenjoy. Huu mpambano ambao unaendelea unauonaje na unaionaje game kwa ujumla?
Game kiukweli limekuwa zito, limekuwa gumu, limekuwa tough, lakini ninaamini kwenye uzito, kwenye ugumu, kwenye utough ndo kwenye mafanikio.
Yeah.
Tukikaa legelege hatutopeana challenge. Kwa hiyo hizi challenge ndio zitafanya wewe ukiona mwenzako kufanya kitu kizuri unataka kufanya kitu kizuri zaidi yake. Eventually tasnia inakuwa. Kwa hiyo mimi natoa rai kwa wasanii wenzangu tuendelee hivi hivi kutiana nginja nginja.
Nginja nginja. We ni mama lakini pia ni msanii. Natamani kufahamu unaweza kujigawa vipi hapa kulea familia lakini pia kutengeneza maisha yako ambayo ulijitengenezea toka hapo mwanzo. Ni vipi unaweza kufanya hivi vyote?
Kwanza ukiachilia mbali na sanaa, kuwa kama msanii, sanaa ni kazi yangu. Kwa hiyo mimi najigawa kama mama ambaye ni nesi, ana familia nyumbani na inabidi aende hospitali kumchoma mtu sindano, you understand?
Oh yeah.
Kwa sababu hii ndo kazi yangu. Lakini kitu kingine pia ni kuwa na mwenza ambaye ni supportive. Unapata mwenza ambaye anaelewa kile unachokifanya, anakusupport katika unachokifanya, anakutia moyo katika unachokifanya, inakupa motisha ya kuendelea kuwa yule ambaye wewe unakuwa na kuangalia jinsi gani unajigawa ili wote wapate wakati wako na muda wako.
Oh yeah.
Naitwa
Sawa, la mwisho natamani kufahamu kwako. Wewe ni binti ambaye kwenye game ulikuja kiukubwa, ulikuja kwenye game ukiwa mdogo, lakini baadaye ukakua na ukatengeneza wigo wako mpana. Kuna watu hapa hawezi ku maintain ile status, lakini wewe umeweza na hatuna scandal zozote kuhusiana na wewe. Ni vipi? Ni nini ambacho utamwambia binti anatamani kuingia kwenye industry, lakini pia umewezaje ku maintain vitu vyote hivi?
Kumaintain cha kwanza kabisa nisijipe sifa, ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo anaamua hatima zetu. Nina uhakika hata ambao hawakuweza, sio hawakuweza kimakusudi. Kuna sehemu inafika haikuwa hatima yako, inabidi uachane na maisha hayo, uyafate ambayo Mwenyezi Mungu amekupangia. Kwa hiyo naweza kusema cha kwanza, maintenance kubwa ya kwanza ni kumuomba Mwenyezi Mungu, kumwamini Mwenyezi Mungu na kusikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kila kitu, sio kila kitu kilichokuja kwenye maisha yako kilikuja ili kikae. Kuna vingine vinapita na unaenda kuwa mtu mwingine. Lakini cha pili ni kujifunza kutokana na makosa. Mimi huyu wa leo mnayeniona nilikosea sana. Sawa? Kwa hiyo katika kila nilipokosea nilihakikisha sirudii makosa. Nimejifunza kutokana na makosa na nikaendelea katika njia ambayo naona inanipeleka kuliko kuzuri. Cha tatu, kuwa focused. Kwenye maisha yako utakutana na wanaokukatisha tamaa, utakutana na wanaokusema vibaya, Utakutana na wakwambia utakutana, lakini wewe amini katika kile ambacho unataka kukiamini. Ukisikiliza la huku na la huku na la huku, you're lost. Wewe amini kwamba this is what I want na nita stand kwenye hichi kitu.
Ila mwisho.